Yo, what's up everybody? This is Konde Boy Tembo, teacher all the way from Tanzania, kutoka pale Konde Gang HQ.
Harmonize nampa namba moja.
Namba moja Konde Boy.
Konde Boy Mjeshi Tembo. Harmonize nampa namba moja.
Namba moja Konde Boy.
Konde Boy Mjeshi Tembo.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia Mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Wadanganye na vibagia, ambie kesho nitarejea.
Simba huyo.
Simba huyo. Wadanganye na vibagia, ambie kesho nitarejea.
Simba huyo.
Simba huyo.
Kijana huyo.
Ile mimi natoka, mimi mwenyewe natoka mtaani, ile ngoma wananipigia. Wadanganye na vibagia, nitarejea.
Wasanii wa zamani kimya.
Wamefunga. Ndio maana hata yeye anakuambia wataweza wapi kushindana nasi hata wakijipanga matusi kututukana. Anaelewa kwamba ametoka wapi na anaelekea wapi. Ndio maana mtu anaimba hivyo sio ameamua tu, anaimba anaelewa ameanzia wapi, anatoka wapi, anaelekea wapi. Wataweza wapi? Wapi kushindana nasi? Wapi? Matusi kututukana. Hawezi. Simu yangu nyimbo zimejaa za kwake.
Za Mondi.
Za Mondi Platnumz. Ngoma akiachia mimi ninayo. Yeah.
Unapita naye tu.
Napita naye kila nyimbo mimi niko naye. Namuelewa vibaya vibaya.
Unampa namba ngapi?
Mondi kwa asilimia Tanzania hapa sijabakiza, nampa 100.
Acha mambo yako.
Nakwambia ukweli.
Nimezungumzia namba, kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Mondi namba ngapi kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Namba 1.
Namba 1 Mondi?
Yeah.
Hata miayusho wewe.
Nakwambia ukweli tena.
Yaani Mondi achukue namba 1?
Namba 1 Diamond Platnumz. Yeah.
Namba 2?
Namba 2 tutampa Alikiba. Yeah.
Yo baba.
Yeah baba.
Ndio namba 2.
Namba 2 hiyo.
Kwa nini namba
3 tunampa huyu nani huyu Harmonize. Na penye Harmonize ametoka kwa Mondi Platnumz. Tutampa Harmonize.
Harmonize namba 1 bwana.
Wapi?
Konde Boy namba 1.
Hakuna.
Kabisa?
Hakuna. Hakuna. Wataweza wapi? Wapi? Kushindana nasi wapi? Hata wakijirundika wapi? Matusi kututukana. Ni ngumu.
Mtoto wa Mzee Nyange.
Ni ngumu. Anajua. Yule akiona amekuachia ujue yani hajataka. Lakini anaweza mziki. Mimi muti mwenye matunda, milele siogopi kupigwa mawe. Ona yenu yene kayumba. Huyo ndo Mondi anakuambia yeye ni mtu mwenye matunda. Kwa hiyo usishangae wewe nani Chris Brown kumkataa Mondi. Yeye ni mtu mwenye matunda, sio wote lazima wakupende. Mimi ni mti mwenye matunda, milele siogopi kupigwa mawe.
Anakuambia jamaa domo kubwa, sasa hivi domo halionekani kabisa.
Aya pesa.
Pesa.
Hela. Yeye kafanya mziki kazi kapata hela. Kuna nyimbo baadhi anazitoa kwa ajili ya Afrika nzima, yani kwamba kuna sehemu unajua Mondi anaimba kila mziki. Ndio uzuri wake, kila mziki yupo yeye anaweza akapiga hivi akapiga hivi. Kwa anaangalia na mazingira ya game yako vipi.
Leo wanamuita Michael Jackson wa Bongo.
Yule ni Platinum. Mondi Platnumz Simba.
Lakini si
Anakuambia watu wana fall tuwe sale sale. Lakini ngoma inakuwa ngumu. Yeye ni Simba.
Sasa
unajua anakuambia ndoto njema huanza mapema. Mondi tulishamuona toka ile nyimbo Moyo Wangu. Nyimbo ya Moyo Wangu ile inaanza moyo wangu no. Mondi tulianza kumuonea pale.
Kwamba jamaa atakuja kung'aa.
Mondi tuliona kwamba huyu tukiangalia watu wa nyuma waliopiga mziki, tukiangalia na yeye anaenda tofauti. Yeah. Mziki unajua ulianza kuonekana mziki wa Bongo Flava kwa Mondi Platnumz. Anapoanza kuchipuka ndo pale ulipoanza.
Kulikuwa kuna wasanii wengi sana, wakina Juma Nature, wakina Chege, wakina Mheshimiwa Temba. Ulikuwa huoni muziki wao?
Unajua wote hao walikuwa wanapiga nyimbo, lakini unajua kila mmoja alikuwa na staili zake za kupiga nyimbo. Alikuwa na benzi sehemu hii. Ndio maana nimekwambia Mondi anaenda anacheza na nyakati zote. Ushaona? Kama upata nyimbo moja ameimba na Fid Q. Fid Q nadhani alipiga peke yake ile, afu ikaja akapiga Piga na Mondi Platinum kama unaipata ile fresh.
Fresh.
Fresh kama pipi ya yani Mondi umeona kipande chake alivyocheza?
Aliua mle.
Aliua. Ametoka anakuja tena kwenye Bolingo, ampiga na Fally Ipupa. Tunakuja tena amekuja ampiga na ili na huyu mtu mkubwa mkubwa huyu nani anaitwa nani huyu
Anachukua naweka wa.
Anachukua anaweka wa Koffi Olomide.
Kofi.
Kwa Mondi hatuwezi kumzungumzia kipekee. Katika mziki wetu wa kizazi hiki cha Tanzania, Mondi tukimweka tofauti itakuwa uongo. Yuko vizuri.
Mondi ukiangalia kama Mondi, watu wanasema kwamba Mondi ameibuka, amekuja kuua wasanii wa zamani. Ni maneno mengi ambayo watu wanamsingizia singizia Mondi. Wewe unavyokuwa unaona ni kwamba Mondi amekuja kuua wasanii wa zamani kweli ama tu wanamsingizia mshikaji?
Hicho anamsingizia. Mimi naona kama amewaboresha, amewanyenyua. Maana mziki wa zamani watu wengi walikuwa wanafanya tu mradi, lakini yeye amenyenyua, amefanya mziki kama kazi, kama business, umeona?
Business hiyo.
Kwa hiyo tuwezi tunasema kizazi kama kile cha Mondi Platnumz lazima tukisupport. Yuko big up mshikaji, mimi namkubali 100%. Ndio maana nikakwambia mara ya kwanza namkubali 100%, kwa hiyo namuelewa. Mwanzo mpaka mwisho.
Wasanii wa zamani hawajawahi kubahatika kwenda Marekani. Lakini tunaona Mondi Marekani, Uganda, si wapi, Kenya, wapi. Huyu wasanii wa zamani hawajapata hiyo nafasi kwenda ng'ambo hiyo.
Ya, ndio maana nakwambiaje, toka Mondi alipoanza kunyenyua vipaji vikaanza kuonekana vya watu. Unajua kuna vingine vinaweza vikawa vimejificha kwa sababu mtu fulani hajaonekana, lakini yeye kadi alivyoanza kuonekana vipaji vingine vikaanza kuonekana. Saizi juzi kati hapo si Harmonize ametoka Marekani kupiga show zake. Kwa hiyo vitu vinaonekana pale ambapo mtu kisha kutambulisha. Mondi Platnumz kazunguka Nigeria, umeona, Congo, kaanza kwanza kupiga hizi Afrika, alafu ndo kaja kaenda huko. Kwa hiyo Diamond Platnumz tunamzungumzia kwa utofauti sana. Hatuwezi kumfananisha na wanamuziki wengine tukamfananisha na yeye, huo unakuwa uongo. Yeah, of course.
Kwa hiyo Mondi kaja kubadilisha kabisa game la muziki Kibongo Flava.
Kaja kubadilisha kabisa 90% tunasema. Yani kaja kulichange game la Bongo Flava, limeanza kuingia kama business.
Wasanii wa zamani kimya.
Wamefunga. Ndio maana hata yeye anakuambia wataweza wapi kushindana nasi hata wakijipanga. Matusi kututukana. Anaelewa kwamba ametoka wapi na anaelekea wapi. Ndio maana mtu anaimba hivyo sio ameamua tu, anaimba anaelewa ameanzia wapi, anatoka wapi, anaelekea wapi. Wataweza wapi? Wapi kushindana nasi? Wapi? Matusi kututukana. Hawezi.
Ila jamaa sasa hivi yuko vizuri sana kwenye game watu.
Sana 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 sana. Japo mtoto kidogo naona naye Harmonize. Sio poa, apoi dogo.
Konde Boy.
Konde Boy apoi.
Konde Boy naye ni moto.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo kama mtoto wa baba kamfundisha, nadhani hata kuna ukitoka kwenye mazingira kama ukiingia mazingira ya dini dini, mwana wamekwambia mwalimu hawezi, mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu, ila naye atakuwa mwalimu. Watu waliosoma soma vitabu vya dini hivi imeandika mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu, lakini naye atakuwa mwalimu. Kwa maana amehitimu, ameshakuwa mwalimu. Kwa hiyo Harmonize tunamzungumzia kwa tofauti naye pia. Kwa hiyo dogo yupo vizuri kwenye game. Nadhani akiendelea kujitahidi atakuja kunyenyua. Mondi kweli amemwachia dogo, amemwachia uwezo mkubwa. Atafanya vizuri. Mbele huko atanyenyua watu wengine tena.
Tumeona mpaka wasanii wa Marekani wanamkubali sana Mondi. Wanaona kitu gani?
Ni msanii wa tofauti, ndio maana unaona. Unajua jicho linaloona ukuu lazima itamuona Mondi. Ndio maana watu wa Marekani wanamtafuta, wameona ana kitu dogo. Hey.
Ila Chris Brown alishawahi kukataa. Chris Brown alikataa collab na Mondi.
Chris Brown tunamzungumzia kwa utofauti. Unajua sio kila mmoja akupende. Mimi ni mti mwenye matunda, milele siogopi kupigwa mawe. Ona yenu yene kayumba. Huyo ndo Mondi anakuambia yeye ni mti mwenye matunda. Kwa hiyo usishangae wewe nani Chris Brown kumkataa Mondi. Yeye ni mti mwenye matunda, sio wote lazima wakupende. Mimi ni mti mwenye matunda, milele siogopi kupigwa mawe.
Wanakuambia jamaa domo kubwa, sasa hivi domo halionekani kabisa.
Aya pesa.
Pesa.
Hela. Yeye kafanya mziki kazi kapata hela. Hela blaza, usihangaike tena, nawaambia ule ukweli, msihangaike kujipamba uso. Yaani hakuna kujipamba uso wala nini, cha msingi ni kutafuta hela.
Mwanangu, hiyo point hiyo mwanangu imetoka wapi?
Ukijipamba uso unapoteza muda.
Ni watu wanapiga poda.
Watu wanapiga poda, mtu anaanza kujichubua nini. Hiyo uongo, yaani usihangaike vitu kama hivyo.
Tafuta hela, yani hela itakuchubua, hela itakung'alisha, hela itakufanya, yani hela balaza.
Ndio Mondi sasa hivi anang'aa.
Domo limepotea nini, inaonekana domo la denda nini.
Mzee wa totos.
Totos nini, hela.
Mademu anapapalika.
Hela blaza, hela.
Sawa sawa. Kama kuna mteja anacheki viwalo hapo. Bwana, Cheki kazi bwana hapo.
Kazi.
Shilingi ngapi hiyo?
Hiyo 15.
15.
Yo, what's up everybody? This is Konde Boy Tembo, teacher all the way from Tanzania, kutoka pale Konde Gang HQ.
Harmonize nampa namba moja.
Namba moja Konde Boy.
Konde Boy mjeshi Tembo. Harmonize nampa namba moja.
Namba moja Konde Boy.
Konde Boy mjeshi Tembo.
Yaani sisi tunakufa naye kwenye game la muziki.
Mnakufa na Harmonize.
Tunakufa na Konde. Umenielewa?
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Hizi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wambea yani waje kushika magoti yake.
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.